Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika gazeti kubwa kweli kweli kwenda kwa Zari Boss Lady, ambapo anamwambia Bituxi, kwanza kabisa elewa kuwa mimi ni mfanyabiashara, I don't play chickas, I play chess. Polisi yangu kwenye app yangu ni mbili tu, only truth na make money. Nilimfuata Shakibu sababu mambo yalikuwa hot kwenye social media na nilijua hapa kuna nitatengeneza pesa na kuna story pia ya kutengenezwa, so I jumped on it. Acha kujishuku, nenda kaangalia kwenye promo zangu zote kuhusu interview, wapi ambapo nilisema kuwa Shakibu kamchamba Bituxi. Before Bituxi kukaa chini na Shakibu, ameongea naye sana na aliniambia kwamba content ambayo yuko nayo Shakibu ni hii na hii. Bado unataka tuendelee kufanya interview au tuache? Nikamwambia fanya hiyo interview kwa sababu nilijua hata kama Shakibu atazungumza nini, lakini bado kuna a lot of dollar to make. Sasa kwamba nilimuuliza Shakibu kwamba muulize Shakibu kama kuna point hata moja mimi pamoja na timu yangu tulimtaka aseme negative kuhusu wewe. No, sema kwamba si tulichokuwa tunakitaka ni ukweli, kwa sababu Mange Kimambi ipo kwa sababu ya ukweli. Kitu kingine nimegundua huna mawasiliano na huyo kijana, maana umesema kuwa tumemlipa dola 1,000 wakati nahisi kuwa hizo namba ambazo kwamba hizo pesa ambazo unazisema umezitoa kwenye screenshots ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti. Anasema hizo screenshots sio za Mange Kimambi hapo. Nilimuuliza Shakibu kuhusu hizo screenshots, anasema akaniambia kuwa huyo ni mtu wa kwanza kabisa aliyemfuata kwenye interview before tumemapproach. Anasema kwamba Bituki nao hatujamlipa dola 1,000 sie, tumempatia pesa nyingi sana. Jua tu kwamba tumempatia pesa nyingi sana kwa yeye kuweza kukununulia first designer bag. Anasema kwamba tumemlipa mara 10 ya kile ambacho wewe unakisema. It's called chest not chickas. Tuna a lot of behind the scenes. Shakibu sio fala kama ambavyo unadhani. Shakibu ni smart na anajua exactly kwa nini ambacho anakifanya kudate na kibibi kizee kama wewe, na sitoenda tena kumbully wala kumsema vibaya Shakibu ever again. Anasema kwamba no matter how sikupendi kwa sababu niko nyuma yake na ameniingizia pesa ya kutosha, sitomvunjia heshima tena. Anasema kwamba ili tu kuprove my point to you. Anasema kwamba mimi mtu akishaganipa content huyo ni mtu wangu forever. Anasema Shakibu, anasema wewe, mimi ni dada yako mkubwa. Sorry kwa yale mabomu yote niliyokuwa nakurushia before the interview. We are family now, I got you. Zari Boss Lady, the fact kwamba mume wako amekaa chini na adui yako namba moja, ulipaswa kuogopa, lakini uko hapo unajifanya eti yo ume acting like you won something. Sema kwamba wewe ndio fala. Naona bwana. So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema pia kwamba akaja akasema kwamba anasema kwamba love this party, anasema to buy her first designer bag. Sawa kwamba du, anasema hiyo ni comeback kubwa yani. Sawa, yani Bitu Kinao alikuwa kimya anahara before the kwamba alikuwa kimya anahara before the interview haijarushwa. Anasema kwamba the good thing you made good money. Anasema kwamba we move on. Kwa sababu kwamba sisi tunalipa up sio sababu ya Zari Boss Lady wala Zuchu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema Mange Kimambi bila wao haitembei, kwamba hawajielewi. Anasema kwamba hitaji letu walipaji kwanza. Mimi napenda zaidi posti za UTI Sugu na Kaswende kwenye app. Anasema kwamba nadhani tunaelewana. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba nikishaona notification tu juu ya simu yangu inasema UTI Sugu, naruka kama tai chooni kuangalia kama nipo kwenye kikao cha boma. Akaja akasema pia kwamba unalipia app kwa sababu ya umbea na udaku, sio kingine. Sasa ukikosa huo app ina kazi gani? Akaja akasema ila sio umbea wa watu wawili au watatu. Alafu mimi sipendi umbea kule, ndio maana nimeandika hapo zaidi, napenda posti za UTI Sugu. Kwa sababu kwamba hakuna mtu amedownload app ya Mange Kimambi na akasema sipendi umbea. Yaani app ya Mange Kimambi ni umbea na udaku tu. Anasema uchafu wote wa mastaa, hakuna cha kusema unapenda UTI wala nini. App ni kwa sababu ya udaku kiufupi. Akaja akasema Zari anafaa afungue Mange Kimambi app pia. Kwamba anafaa afunguke Mange Kimambi app pia. Akaja akasema wacha aendelee kuongea na redio for free.
Huyu akaja akasema kwamba hata mimi jana nimesema pia. Huyu akaja akasema pia kwamba maana na mengi ya kusema. Kwa sababu kwamba mbona kistaarabu sana Mange Kimambi, sijapenda hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba you don't like peace, just violence. Yakaja akasema kwamba akamchamba kizungu mpaka sio rahisi yani. Yakaja akasema hii ndiyo madhara ya kudate na vivulana vyenye vina njaa. Yakaja akasema kiufupi ukuelewa app. Anasema kwamba kwenye kizungu huna cha kukomenti, hebu kakojoe ulale. Yakaja akasema kwamba una app maana mnaongea tu hata mjasikiliza alichokisema. Huyu akaja akasema nyie maisha yapo kasi sana. Leo Mange Kimambi na Shakibu ni sister and brother. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange na Zazi Boss Lady ni mawifi. Kwa sababu kwamba Shakibu kanyoka sana na anajitambua, naona kama bado Zazi Boss Lady anampenda yule kaka. Amemuuma kuliko Diamond. Kwa sababu kwamba kamuuma ila Diamond was kwamba ila Diamond Platnumz kamuuma zaidi. Sema kwamba kibibi na attention mpaka imuue. Yakaja akasema kwamba ni mumewe, wana matatizo lakini wako pamoja, wana watarudiana. Yakaja akasema karibu ukumbi wa content ndugu yangu. Tukupe nini? Juice au soda? Anamwambia karibu ukumbi wa comment. Okay. Yakaja akasema dada Mange mlipe Zazi Boss Lady mfanye interview na yeye ammalize huyo Shakibu. Huyo akaja akasema wifu na nini wewe? Kwa sababu kwamba wewe, anasema kwamba eti bring some flowers for me baby. Anasema kwamba kutuaminisha kuwa wako pamoja. Nyo. Yakaja akasema pia kwamba I told guys you made more money than money. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba you made more money than money they claim you paid the guy. Mwingine pia akaja akasema hiyo ni mtu ambaye ana akili ya biashara. Anasema kwamba pale ambapo tu uli announce kuwa tayari kuna interview, kulikuwa na traffic, kila mtu alipe kwenye app ili apate kuona hiyo interview. Wabongo hawaelewi strategies za kibiashara. Kila kitu kwao ni beef tu. Naona bwana.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.